Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika jijini Dar es Salaam. Ni dabi ambayo kwa kiasi fulani hivi ama kwa kiasi chake imeteka hisia ya wapenzi wengi wa soka ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
Tunasikia leo ni hatari.
Hivi sasa hapa ni mkoani Mbeya ambapo mashabiki wa timu zote hizi mbili kubwa wamejitokeza kwa ajili ya kuangalia mchezo huo, na kwa siku hii ya leo Yanga ndio ameibuka mshindi kwa kupata goli 1-0.
Nawashukuru, naomba na mimi niongee. Wewe nipo mimi. Nipo. Upo nyonyo.
Nipo na mashabiki wa timu ya Yanga.
Sio jezi, jezi tatizo.
Kwanza
Sasa naomba waniongee. Wanataka jezi hao, hawataki
Niko pande za Mbeya hapa. Yaani leo nafurahi kinyama yani.
Mchezo ulikuwaje?
Nataka ile jezi.
Kabla ya mchezo mlikuwa mmeingia na tension gani?
Yaani huwezi amini, kwanza goli la kwanza linapopigwa tu yani. Nimezimia, nimekuja kupepelewa na washikaji. Hivyo tu. Hivyo yani.
Mimi wa Simba naomba niongee.
Upi ujumbe wako kwa watani wenu wa jadi Simba?
I say ujumbe wangu kwa Simba, wasiwe na dharau, wapo wawe na heshima kwa kila mtu. Yani sio wanajifanya fanya, yani wao ndo wanajua. Yani huu ni mchezo tu.
Hivyo yani.
Unajua kuwa kuna leo na kesho. Kwa siku moja wanashinda, wanajua wenyewe, yani ndio wenyewe wanajua mpira. Hapana, hivyo hivyo.
Wa Yanga peke yake.
Sawa, na niko na mshabiki mwingine wa Yanga kabla sijaanza kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Naomba niongee na wa Simba.
Mimi sina cha kuzungumza sana zaidi ya kuwapa sana pole watani wangu. Ninachofurahia na kuipa pongezi Yanga kwa sababu tulidharaulika sana. Watu walikuwa wanasubiri hii mechi kwa hamu. Ila mimi niliongea kitu kimoja tu. Nasubiri dakika 90 za maangamizi ndio tutajua mwanamke ni nani, mwanaume ni nani. Namshukuru sana Morrison kwa ushindi aliotupatia Ivan.
Naam, hao ni mashabiki wa Yanga, lakini naona sioni mashabiki wa Simba, lakini najua nitapata nafasi
Mimi hapa
Wamekimbia, Simba wamekimbia, mchezo mkali.
ya kuzungumza nao. Nimekutana na dada ambaye kimsingi wakati mchezo ulikuwa ukiendelea ama ukiwa unakaribia kwenda mwishoni, nilimuona akitoa machozi. Nini hasa chanzo cha kutoa machozi?
Mimi kwanza, cha kwanza nachotoa machozi ni mimi yani mimi kwanza siwezi nikakubali kufungwa na hawa. Umeona? Mimi ni Simba afu Simba damu. Alafu sikubali kufungwa na Yanga. Umeona? Alafu mpira ninachokubali kweli ni matokeo ni dakika hizo 90. Lakini Simba itabaki kuwa Simba. Mimi ni Simba, siwezi kuacha Simba kwa sababu ya kufungwa na Yanga.
Pole mama.
Hawa hapa sio pole, usinipe pole.
Mama kanywa bia.
Sikiliza nikwambie, wewe huwezi kuninunulia bia. Mimi nina pesa mpaka najiogopa hapo nyonyo. Ila ninachosema ni hivi, Simba tuko juu kila siku, ila mpira ni matokeo. Yanga kashinda, mimi nimeshindwa, nakubali matokeo. Ni kweli nimeshindwa, lakini I know, najua kabisa nimeshindwa, lakini mimi sikatai matokeo, lakini mimi ndio ni Simba damu. Naipenda Simba.
Sawa.
Simba ndo wanaume, habari ya mjini.
Sawa, nimalizie na mshabiki mwingine wa soka hapa. Brother, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Lakini leo jaja ukiwa umevaa jezi yako, ulikuwa unaogopa mchezo ama ilikuwaje?
Hapana, siwezi kuogopa mchezo.
Mama 66.
By the way, leo nilikuwa na shughuli nyingi sana za kijamii, kwa ndo maana nimevaa hivi. Lakini huwa sikosi mechi yoyote ya Simba nikiwa nimevalia jezi yangu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini bado nina imani ya Simba na bado nina imani na timu yangu na naamini wametubahatisha tu. Hey, afu Yanga kitu kingine ambacho huwa wanafeli, wanakamia sana game za Simba, lakini game zingine hatuoni wakikamia. Ina maana Simba na Yanga ndio wanaichukulia kama mechi, ila mechi zingine hawazichukulii kama ni mechi. Mimi naamini kama Simba bado tuko juu.
Kikubwa mwanangu, hakuna kitu kibaya kama msiba unaopata wakati na msiba mwingine, sawa? Mimi kama Yanga najivunia kuwa na Yanga. Alafu kitu kimoja nikukumbushe, ukimwona baba wa kambo anakuchekea, jua mama yako fundi, au sio? Yanga wadogo zetu wametukuta, wamefanya yetu ambao sisi kaka zao tuliwatuma. Ndio maana leo Yanga imekuwa baba kwa mtoto mdogo Simba. Simba leo kafa kwa utitiri mchana kweupe, sawa? Kelele nyingi haziwezi kumfanya konda ashinde kudai nauli. Simba wamekufa kwa utitiri kwa mara ya kwanza. Kawaambia hivi, hii moja kuna mia zinakuja, moja tu mtoto amezaliwa, tukipiga tatu si mapacha.
Sawa sawa. Ilivyo hapa mkoani Mbeya mara baada ya mchezo.
Tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Msemaji wa Yanga mkoa wa Mbeya. Huyu hapo mjomba.
Umoja TV. Mimi ni Kigagula.
Msemaji wa Yanga mkoa wa Mbeya.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.